Vipi? Mbona mnaniangalia kama mnanidai?
Kukaa vichochoroni kweli? Ina maana sisi kumbe kila siku tunahangaika, tunakuhangaikia wewe hapa Mati, kila siku tunakwambia achana na huyo mwanaume, leo umerudiana naye. Ina maana kumbe walichokiongea hapa kina shangazi, mama alichosema umepuuzia, si ndio? Na tulikwambia kabisa Mati, ukoo tunakutenga. Ukirudiana na huyo mwanaume tunakutenga.
Ongea. Mati, umerudiana na Manyanya?
Ndiyo, ni kweli.
Yaani Mati umerudiana na mwanaume ana roho mbaya. Eh? Mwanaume amekuacha hapa siku ya uchumba wako wewe. Amekutelekeza, amekuaibisha kwenye kadamnasi ya watu. Eh? Mati umetaka kujiua wewe, tumekupeleka hospitali umepona chupu chupu. Mati tuko hapa tunakuuguza wewe. Shangazi ameondoka hapa ametia msisitizo Mati. Tulikwambia tutakutenga. Eh? Basi sisi hatuna haja ya kubaki. Tunafanya nini sasa? Hivi Mati unadhani Manyanya anakupenda wewe? Hakupendi wewe Mati, anapenda huyo mtoto si wewe. Eh? Unashindwa kujiongeza hapo ni nini Mati? Kaona tuchukulia sisi ni mapunguani. Tumekaa hapa kila siku tunakwambia, tunakuhusia. Nyuma ya mgongo wetu sisi unaenda kukutana na Manyanya.
Subiri kwanza. Mbona kama mnanifokea ni msiwaelewi? Kwanza naomba mnisikilize kwa makini. Huyo Manyanya ambaye mnamuongelea ni mwanaume wangu mimi. Sijui mnanielewa? Nimemchagua mimi mwenyewe. Awe amenikataa, awe ameniacha, awe sijui ana roho mbaya kiasi gani, ni wa kwangu. Alafu kuhusu hayo masuala yenu sijui kunitenga, sijui familia imekaa, hiyo ni juu yenu nyie. Mkinitenga, msinitenge, mimi naangalia furaha yangu. Mimi nishakuwa mtu mzima. Na natakiwa nikae sasa hivi nipange familia yangu. Sasa nikikaa nianze kuwaza shangazi kanitenga, dada kanitenga, nitafeli. Kwa elimu.
Manyanya bado anaendelea kuonyesha mapenzi yake na umahiri wake wa kuonyesha kwamba yeye ni kidume na anajua sana kupenda. Basi kama unawapenda watu hawa na unaipenda kapo hii ya Manyanya na Matilda, wewe cha kufanya mwaga makopakopa hapo chini alafu andika tunaisubiri ndoa. Basi bibie Mati akiwa na Manyanya anaendelea kudeka na kuonyesha kwamba sasa hivi ni wakati wake wa kuenjoy mapenzi na mahaba kutoka kwa Manyanya. Na Manyanya hajasita kukunjua moyo wake wala kukunjua akili yake juu ya bibie huyu, na anaonyesha ana mapenzi ya dhati sana kutoka moyoni. Na hii yote imetokana kutokana na yale majanga ambayo yote Mati aliweza kuyapitia. Sasa hivi anaonekana haambiliki wala asikii kitu kwa sababu Manyanya alishaweza kumsaidia vitu vingi sana. Hata hao ndugu zake na Mati hakuna yeyote anayejua. Lakini aliyesababisha hayo matatizo na aliyeweza kuleta hayo majanga ni mtu mmoja tu, ni huyu Catherine ambaye tunamuona. Kathy ndiye chanzo cha majanga yote ambayo Mati ameweza kukutana nayo, chanzo cha matatizo yote ambayo Mati ameweza kuyapitia. Lakini leo bado ndugu zake wanataka kuungana naye ili tu kuweza kumfanya Mati asiweze kuwa katika ubora wake. Manyanya leo alikuwa anaimbishwa nyimbo ya Kihindi, lakini Mati akaanza kumcheka, basi wakaanza kupigana kimahaba na utani wa hapa na pale. Manyanya akiwa anaendelea na mahaba ya hapa na pale, Bibi Mati alikuwa anamwangalia sana, wala amalizi, na anaona huyu ndiye mwanaume ambaye yeye anastahili kuishi naye na ndiye mwanaume wa ndoto zake. Lakini kitu kilichoweza kuharibika ni kwa sababu Manyanya kuwa mume wa mtu.
Endapo angekuwa yupo single, basi wawili hawa wangekuwa tayari ndani ya ndoa na ndoa ingeshakuwa pambe mpaka sasa hivi, na sidhani kama Mati angepitia katika wakati huu wote. Lakini kitu kimoja tu Manyanya anachofeli mpaka dakika hii, kwa nini asiweke wazi? Kwa nini asimwambie mke wake? Ipo sababu ya kufanya Manyanya asiweze kusema, na sababu hiyo yeye ni kuweza kuficha kwamba huyu mwanamke ana mimba. Endapo atajaribu kusema kwa mke wake, basi italeta shida na itakuwa kesi nyingine imeanza tena kuamka. Na Manyanya anataka kufanya hivi ili aonekane kwamba yeye haendelei tena na mambo ya mwanamke wa nje. Lakini wakati wanaendelea kupiga stori, Chaunabe Chaumbea alikuwa anapita eneo hilo na ghafla akawaona. Alipomuona Mati na Manyanya wakiwa wanacheka wanafurahi, yeye akakunja sura na kuweza kukasirika. Lakini wakati wanaendelea kuongea Manyanya na Mati, Kathe alipowaona tu akaendelea kuwaangalia huku akiwanyali, na Manyanya akimwambia bibie Mati kwamba oho, mambo yameshaweza kuharibika sasa. Chaumbea huyo tu tayari ameshaweza kuwasili. Mati wakati huo alikuwa anaendelea kubwabwaja tu. Manyanya alikuwa tayari ameshaweza kumuona Kathe na alijua tu kwamba lolote linaweza likaenda kutokea juu ya yale yote ambayo wanayafanya pale. Basi nikukumbushe jambo moja, wewe kama ni mdau wetu na ni mpenzi wa kazi zetu, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja na wewe uwe mwanafamilia wa familia hii yenye nguvu na upendo. Asante, tunaomba sana sapoti yako katika hili. Sisi wote ni wadau. Basi baada ya kumuona Kathe, Mati akataka kuaga na kutaka kuondoka kwa sababu Manyanya anajua nini kitakwenda kutokea na Mati anajua kitu gani Kathe atakwenda kukifanya kwa ndugu zake. Hii inapelekea bibi Mati kuweza kuwa muoga zaidi, lakini kitu alichokifanya Manyanya ni kumjaza confidence na kumwambia, kitu ninachoweza kukwambia, yule kwa nini unamuogopa? Anakufanyia nini? Kwa nini anakutisha? Na kwa nini unamnyenyekea kiasi hicho? Toka mwanzo nilishaweza kukuahidi na kuambia kwamba huyu hana chochote cha kukufanyia wala hana msaada wowote katika maisha yako. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kukifanya ni wewe kuto kumuogopa Kathe wala kuto kuogopa chochote. Kuhusiana na swala la ndugu zako kukutenga, hiyo isikuletee shida, kwa sababu haya maisha ni yako. Mimi nitafanya kila kitu na niko tayari kufanya lolote ili kuweza kuona wewe na mtoto wangu mnapata furaha, na sitaki muweze kuteseka wala kunyanyasika. Hebu kwanza sogea hapa, hebu njoo hapa kwanza tukumbatiane. Kama kuna watu watakwenda kuwaambia hao wapambe na wambea, nataka waje watukute tayari tukiwa tumekumbatiana kama hivi, sawa? Basi Manyanya akawa amemkumbatia bibi Mati, na Mati alikuwa ameenjoy sana baada ya kupewa ile confidence, baada ya kupewa uhakika wa maisha, baada ya kuambiwa kwamba yeye ndiye special, yeye ataendelea kubaki na Manyanya na Manyanya hatoweza kumfanyia tena chochote kile, ili mradi tu waendelee na maisha. Basi Manyanya akamwambia, kabinti kangu kazuri, katoto kazuri, nakupenda sana. Mati akaanza kudeka huku akijichekesha kimahaba zaidi. I say, mapenzi ndivyo yanavyotaka na mapenzi ndivyo yanavyotakiwa kuwa kama hivi. Hao wawili wanapendana sana. Basi Manyanya akiwa anaendelea kutulia na kipenzi chake huku akiendelea kumshauri na kumwambia, huyo Kathe atakiwi kukutisha wala atakiwi kukuogopesha kwa lolote. Mimi nipo hapa na wewe utakiwi kuwaza wala kuogopa chochote, kwa sababu mimi nipo upande wako siku zote. Katika maisha yako ulipo na mimi nipo, wala hata mtu asiweze kukutishia. Lakini sasa Kathe kitu alichokifanya ni kuja kwa dada yake na Mati. Hapa alikuwa tayari amefika kwa Eke, dada yake na Mati, akaanza kubwabwaja umbea. Mara ghafla akiwa anaendelea kuongea, Mati na yeye akawa amerudi sasa, anakuja kusikilizia nini kinaendelea, na tayari alivyomuona tu Kathy humu ndani alijua nini kinafanyika na nini kitakuja kutokea. Tayari alishaweza kujengewa confidence na alijua nini kitaendelea. Kwa hiyo tayari alishajipanga na majibu alivyomuona tu Kathy humo ndani. Tayari Bibi Mati alishajipanga na kujua kwamba hapa lazima litatokea jambo na mimi siwezi kukaa kimya, lazima niweze kufanya jambo. Kathy akaanza kubembeleza na kuanza kubwabwaja huku akisema, hivi kweli vichochoroni Mati, vichochoroni na Manyanya, mimi nilishaweza kukwambia yule mwanaume hakufai, yule mwanaume hakupendi. Mati, tumehangaika na wewe hapa, tumehangaika usiku kucha mchana kutwa, unazimia, tunakupeleka hospitali. Kama nilivyoweza kukwambia, sisi ukoo tutakutenga na tutakutenga haswa, wala hata hatukukawizi. Basi wakati Kathy anaendelea kubwabwaja, dada yake na Mati alikuwa anasikilizia tu milio ili Kathy amalize kuongea, ili na yeye aweze kujazia neno waweze kumsulubu na kumshurutisha bibi Mati kwa sababu ya yale yaliyoweza kutokea. Lakini hiki anachokifanya Kathy, je, ni sahihi? Lakini hawa wanamjua Kathy vizuri, wanaompa sapoti kwa yale yote anayoweza kuyaongea. Je, Kathy anayafanya haya kwa nia njema kweli au ana mipango yake binafsi? Kathy anafanya haya kwa sababu anajua Manyanya alishaweza kumwacha. Basi dada yake Mati na yeye akadakia na kumwambia, ni kweli umerudiana na Manyanya? Bibi Mati akamwambia, ndiyo, nimerudiana naye. Yule ni mwanaume wangu mimi. Tena ni mwanaume wangu, nampenda sana na sidhani kama tutaweza kuachana. Dada yake anamwambia, Mati, umesahau vitu vyote ambavyo umeweza kupitia. Mwanaume yule hajawahi kukupenda hata siku moja. Manyanya ameweza kukuzalilisha, ameweza kukufanyia vitu vya hovyo na bado unaendelea kuwa naye, tena unakutana naye kwa siri. Sasa lengo la sisi kubaki hapa ni nini? Eti niambie mdogo wangu, wewe umekutana na Manyanya huko vichochoroni na sisi tumebaki hapa kwa ajili ya kukuangalia wewe. Sasa sisi lengo la kubaki hapa ni nini? Hebu niambie mdogo wangu, kitu gani hiki ambacho unakifanya? Kitu gani ambacho unaendelea kukifanya? Mbona haya unatuaibisha? Mati, kwa nini unayafanya yote haya? Na imekuwaje? Manyanya hajawahi kukupenda wewe Mati. Manyanya ameweza kumpenda huyo mtoto. Manyanya hajawahi kukupenda. Manyanya anapenda huyo mtoto, sio wewe. Naomba unielewe na unisikie kwa umakini sana. Bibi Mati wakati anaendelea kumwambia haya yote, yeye alikuwa amekaa ametulia tu, anasikilizia wamalize kuongea ili na yeye aweze kuyaongea yale ya moyoni mwake, kuweza kuambia ukweli kwamba hiki wanachokifanya hakipo sawa kwa upande wake. Haya yote wanayoweza kuyafanya hayapo sawa, na yeye yuko tayari kuendelea na Manyanya, wala hakuna mtu yoyote atakayeweza kupindisha hili, kwa sababu hapa alikuwa anawaambia, mbona kama mnanifokea hivi? Mbona kama mnataka kunipanda kichwani? Sasa ngoja niwaambie, huyo Manyanya mnayemsemea ni mwanaume wangu mimi, huyo mtoto ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ni mtu mzima tayari. Sasa hivi mimi nahitaji furaha yangu, sipo hapa kwa ajili ya kutaka watu waweze kuniona. Kama kunitelekeza, kama hanipendi, kama hafanyi chochote, hiyo ni juu yangu. Lakini jambo moja tu, mimi nahitaji kujenga familia, lakini mambo ya kusema eti niogope dada atanitenga, sijui shangazi atanitenga, sijui ukoo utanitenga, hiyo mimi sijui. Ninachokihitaji katika maisha yangu mimi ni kuhitaji furaha yangu, hakuna kitu kingine. Mimi nahitaji furaha yangu na furaha ya familia yangu, sio mambo yote hayo ambayo nyinyi mnayaleta. Hivi vitu vyote mnavyovileta hapa mimi sielewi wala siwasikii, lakini kaeni mkumbuke, mimi nahitaji furaha yangu na furaha ya maisha yangu, wala msinipande kichwani. Sasa mimi nimemaliza, kwa elini. Kama mtanitenga au mtabaki na mimi, mtajua wenyewe. Mati huyo anaondoka zake na kunyanyuka, anaingia zake ndani. Lakini Kathy na dada yake Mati wote walikuwa wanamwangalia huku akijiuliza na kusema, imekuwaje?
Kathy alikuwa anaendelea kushadadia na kusema huyu lazima atakuwa amerogwa, lazima kutakuwa kuna uchawi umeweza kutumika. Kathy anaendelea kupigilia misumari, hapa kuna kitu hakipo sawa, lazima atakuwa amerogwa. Kathy anaamini na kupenda sana uchawi. Basi nikukumbushe jambo moja, kama wewe ni mdau wetu na ni mpenzi wa kazi zetu, tunachokiomba sisi kwako ni sapoti yako. Usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako yenye makopakopa na maua ambayo itamfanya Manyanya na Bibi Mati waweze kuendelea. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Hii itakufanya wewe ndio uwe wa kwanza kupata kazi zetu zote zinazoweza kutoka kwa wakati. Lakini baada ya Manyanya kutoka kule, akaja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mke wake. Hapa ilikuwa ni vita na kitikai kikubwa baada ya bibie Vai kuweza kuuliza, hivi ina maana mme wangu hiki kitendo cha mimi kuvunja laini ni mimi tu au watu wananifata mimi tu au na wewe watakufata? Manyanya akamwambia hii ni kesi kubwa, tena kubwa haswa, lakini nimefanya hivyo ni kwa ajili ya usalama wako. Mimi najua jinsi gani ya kuwaepuka hawa watu, tena hawawezi kunifanya chochote. Hata mtu akinipigia simu nitakuwa rahisi kumkwepa, lakini wewe mtu anaweza akakufanyia mpango wa kufanya kwamba ni biashara, kumbe anataka akuteke akakufiche. Lakini baby, mimi nimeweza kuonana na rafiki yangu pale, yule mke wa mfanyakazi mwenzio, nimeweza kumuuliza akaniambia mbona wake zao wao hawajaambiwa wafanye hivyo na kwa nini kwa upande wangu tu. Manyanya akaanza kushangaa na kuona kwamba mbona huyu bibie kama anataka kuharibu mambo. Basi Manyanya akaendelea kufoka na kumwambia achana na haya mambo, usije ukayaongelea tena. Lakini Mudi na Cindy bado moto umewaka, tena umewaka hasa. Yaani Cindy hapa alipo inawezekana anajuta kwa nini aliweza kumkataa Mudi na kuja kwa Amani, kwa sababu kwa Amani hakuna amani, bali ni vita. Cindy anaendelea kupitia mazito. Gubu la Amani litamfanya Cindy aweze kumkumbuka sana Mudi. Hii yote ni kwa sababu ya kumuona Mudi hana maisha. Maisha yanahitaji uvumilivu na kuweza kumfanya mtu aweze kuwa sawa. Basi Mudi ataenda kuacha pombe, na akiacha pombe atakuja kuwa mwanaume mzuri sana. Hapo ndipo majuto na mawazo ya Cindy yatakapokuja kuanza, akimuona Mudi amekaa ametulia na kuweza kuwa mtu mzuri katika maisha yake. Basi naomba twende pamoja mpaka mwisho. Hii itakuwa ni kwa ajili ya kuweza kusapoti kazi zetu, na wewe ndiye utakuwa wa kwanza ukibonyeza alama ya kengele kupata kazi zote zinazoweza kutoka. Lakini hii pia itakufanya wewe uweze kujifunza kila kitu. Kama unaikubali dunia, basi usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Je, una nini cha kumwambia Cindy juu ya hiki anachoweza kupitia kwa ndugu yetu Amani? Basi twende moja kwa moja ili kuja kujua nini kitatokea kati ya Manyanya na Bibi Evai, alafu nini kitatokea kati ya Cindy na Amani baada ya mtiti huu.